Bwana mdogo, unajua haya maisha, na unapopata nafasi ya kuishi kwa watu lazima ujue unaishi na watu. Tabia ya kuishi na watu alafu wewe ukajifanya kama ni mtu binafsi, I'm not fair. Is not.
Sasa kwani mimi naishije? Mimi sinaishi tu kawaida.
Nisikilize bwana mdogo, mimi nani yako?
Wewe baba mwenye nyumba.
Wewe nani?
Mimi mpangaji.
Kwa nini mpangaji unakeuka sheria na utaratibu?
Yaani mimi sijakuelewa utaratibu upi mimi niliokiuka.
Utaratibu uko hivi: watu wanapopanga majambo yao, watu wanapokuwa na vitu vyao, huo ndio utaratibu wenyewe. Kukiuka ni kufanyaje? Kwenda tofauti na wale watu walivyopanga.
Sawa, lakini sasa mimi hapa mbona hakuna chochote nilichofanya tofauti na.
Umekiuka.
Sasa ndo unieleweshe sasa kwa sababu mimi naweza nikawa na
Swala sio nikueleweshe. Kwa nini unaona kabisa mimi nashangilia Yanga, wewe unashangilia Simba? Kwa nini?
sasa huko ni kukiuka. Na kiuka vipi wakati kila mtu ana timu yake?
Ah? Huwezi ukawa na timu yako kwenye timu yangu.
Mimi hapa nimepanga nyumba ila sijapanga kwamba niwe nashabikia kila unachoshabikia wewe.
Hapana. Mimi nimesema hivi, mimi kama Father House, mwenye mjengo, mwenye mng'anda, sawa, Maembwe. Unamjua Maembwe? Mimi Maembwe. Mimi nashabikia Young Africa. Unamjua Pepe Kalle? Alimba Young Africa, Young Africa, mwana mama. Nyimbo imeimbwa na Pepe Kalle. Pepe Kalle, unamjua Pepe Kalle? Wewe nani unakaa unashabikia ubaya ubwela? Ubaya ubwela kwa nani? Ubaya ubwela. Wewe una nyumba mpaka unamwambia mtu ubaya ubwela. Wewe una uchawi wa kumtisha mtu mpaka unamwambia ubaya ubwela. Una nini cha kujivunia mpaka unamwambia mtu ubaya ubwela? Aya, na mimi sasa imetokea nimekasirika, nasema udugu umara. Wewe utaishi wapi? Utaishi wapi?
Hiyo inazungumziwa hivyo, maneno yanazungumziwa ni kwenye utani. Utani wa
Mimi sitaki utani kwangu.
kwenye mpira.
Kwangu sitaki utani.
Mimi sileta utani kwako, mimi naleta utani kwenye mpira.
Umeleta utani kwa nini? Mimi nashabikia Yanga, unashabikia Simba. Alafu ulipokuwa mpumbavu, eti Simba anacheza na Dodoma Jiji, una mishipa inakutoka. Mimi nazomea, eti wewe unashangilia. Mimi nazomea, unashangilia.
Wewe ni mpinzani wangu, unashangilia kwa nini?
Wewe huwezi kuwa mpinzani na mimi. Una nini mjini? Wewe una nini mjini mpaka uwe mpinzani wangu? Una nini mjini mpaka uwe mpinzani wangu? Nyumba una, baba yako hajafanya lolote hapa mjini. Wanaume mimi ndiyo mwanaume.
Wewe ni mwenye nyumba, lakini mimi ni bosi wako kwa sababu mimi sina kulipa. Sawa, mimi nakulipa. Wewe umeuna.
Wewe 30,000 yako ndio unaniambia wewe boss, 30,000 yako nikupe 30,000 yako ujenge chumba sasa hivi hapa, ambako hicho chumba kina choo, kina korido, kina baraza. Kwa 30,000 yako.
Yaani ukizungumza hivyo unakosea.
Sikosei, wewe ndio unakosea mbwa wewe, mimi nimekustiri. Mshenzi, wewe unaweza kuwa boss kwangu wewe? Unaweza kuwa boss kwangu nikupe 30,000 yako?
Mimi sina kulipa.
Nikupe 30,000 yako uitumie hivyo unavyotaka?
Yaani ukisema hivyo, yaani ngoja mimi ni bosi.
Ehe.
Na ndio maana nalipa au nakaa bure?
Boss wa nani? Boss wa nani? Boss wa wewe, mimi nimekufadhili.
Silipi maji. Silipi umeme.
Nimekufadhili.
Silipi chumba.
Nimekufadhili. Wewe unajua bei ya umeme? Unajua bei ya umeme hapa? Mimi ndo nimekasirika sasa, nasema kila mtu avute mita yake. Mbwa wewe, si unakaa kiza mwaka mzima. Kwa nini unashabikia Simba?
Sasa issue ya ushabiki wa mpira, kila mtu ana kitu chake anachokipenda.
Sio kwenye nyumba yangu.
Sawa, kwa sababu hata wewe kuna vitu unapenda mimi sipendi.
Sio kwenye nyumba yangu. Mimi ni Yanga. Familia nzima ya Maembwe ni Yanga. Familia ya Maembwe haina Simba. Ukiukaji wako na utaratibu unaenda kusaliti ukoo wangu.
Sasa mimi ukoo wako unanihusu nini? Yaani ukoo wa Maembwe mimi unanihusu nini au una faida gani na mimi? Yaani mimi sijakuelewa mpaka unaniambia hivyo kwa sababu wao
Unamtukana babu yangu. Hapo unamtukana babu yangu sasa. Yeye aliyeamua yeye kuwa Yanga, mwanachama wa Yanga, aloipambania Yanga, alopigana vita kwa sababu ya Yanga, unamtusi kwa sababu mimi mjukuu wake nipo napambania nafasi yake ya yeye kuwa Yanga.
sasa babu yako mimi namjua.
Unamtusi babu.
Kwa hiyo babu yako kama ni Yanga na dunia nzima iwe Yanga.
We mzee ndevu unamtusi babu. Musa unaama.
Sasa kama ungesema kwamba ukiweka tangazo, ungeweka tangazo.
Musa, iwe jua iwe mvua, unaama. Unaama.
Sasa ndamaje wakati mimi kodi yangu nimeshatoa?
Nasemaje? Unaama. Unaama.
Yaani kisa ni kushabikia mpira.
Kwa nini unashabikia Yanga? Yanga, Simba.
Nashabikia Simba kwa sababu ndio timu nayoipenda.
Uwezi ukapenda timu tofauti na mimi nyumbani kwangu.
Lunyasi wanajua kucheza mpira mzuri.
Mbwa wanacheza mpira upi? Chasambi au Barua?
Sasa nyinyi
Ona sasa, hapo sasa tunakuja kwenye ile nani ile physical. Haya. Mimi napanga kosi sasa hapo. Jigiji yao. Panga kosi chako. Usimweke Kamara. Usimweke Kamara. Waeke wale wengine.
Sasa nisimweke Kamara, kwani Kamara kipa wenu?
Ah, eka wengine, eka wengine.
Kamara kipa wenu?
Eka wengine.
Kamara kipa wa timu gani?
Haya basi mweke Kamara.
Kamara Coast.
Haya mweke Kamara. Haya mweke Kamara. Hapa namweka Dickson Job.
Mimi naweka Chemaloni Fonda.
Mchizi huyu. Ana akili huyu naye. Haya namweka Chuke Abua.
Haya, mimi naweka Shabalala.
Mchizi kabisa kuna deki namweka Boka.
Muulize Prince Tau unamjua?
Namweka Boka. Namweka Boka.
Boka keshaye kumdhibiti nani mkubwa?
Nini?
Bado kuna mechi gani kubwa mmecheza nyinyi? Sasa sisi ehe.
Kumbe ngao ya jamii ndogo.
Ngawa jamii.
Ndogo. Ndogo.
Nauliza hivi.
Ngao ya jamii ndogo.
Mmecheza na mshambuliaji gani mkubwa kama Prince Tau?
Ngao ya jamii ndogo. Nani?
Nyinyi.
Nani?
Boka yule keshaye kupata ushindani kama mtu kama Prince Tau.
Tau nani?
Tau yule wa Real.
Wewe mwenda azimu nini Tau ndo nani sasa? Tau sana sumbua mwenda azimu wenzi.
Sasa kalishwa na Shabalala, kalishwa na Shabalala.
Alafu hicho ndo ninachokataa, hicho ndo ninachokataa, hicho ndo ninachokataa. Yaani mimi naongea kitu afu unabisha.
Unakataa nini? Sasa
Yaani unabisha azifu wewe pakulala unapo.
sisi ni washabiki wa mpira. Ninapolala napo mimi sinalipia kodi humu, unaliponiambia ninapolala napo vipi?
Unaama.
Wakati unaona vitu vyangu nimelipa kodi.
Unaama. Unaama.
Nilame vipi? Yaani siwezi kuhama hivi haraka haraka.
Kuama unaama. Hilo nakuhakikishia.
Sawa, kama naama unanipa muda, unanilipa hela yangu.
Sikupi muda, sirudishi hela, Musa unaama. Hilo nakuhakikishia, unaama. Iwe kwa kheri, iwe kwa shari, unaama. Haiwezekani mimi na wewe tu tunapingana sehemu ndogo sana. Sehemu ndogo kweli kweli. Kwa nini mimi na tubishana sehemu ndogo? Wewe unashindwa kushabikia Yanga hata kinafiki. Unashindwa kushabikia Yanga hata kinafiki. Unaama.
Ushabiki ni damu. Ili nishabikie Yanga, labda ubadilishe damu yangu uweke Yanga.
Ehe. Sasa kama ushabiki ni damu, uwezi ukamtukana babu yangu, unaama.
Sasa mimi siwezi kumsaliti babu yangu kwa sababu alikuwa Simba.
Basi unaama. Una babu yako.
Kila mtu ana babu yake.
Ehe, haya babu yako alikuwa wapi?
Nani?
Babu yako anashabikia Simba alikuwa wapi?
Alikuwa Tanga.
Unaona? Unaona unapokuwa mpumbavu wewe. Umeona unapokuwa mpumbavu? Anaenda Tanga, kashabikia Simba Tanga. Nenda, mimi babu yangu alikuwa town. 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 Ana miji hapa town. Mzee Maembwe ana miji hapa town. Ndio maana sisi watoto wa Young Da Africa, vijana wa Dar es Salaam Afrika. Wanasema Tanga, Tanga iko Afrika toka. Musa unaama.
Kwanza washabiki wengi wa Yanga wako Mbeya, wako wapi? Mikoani. Umeona hata hapa wanashindwa kujaza uwanja. Sisi wengi tuko hapa hapa tumezunguka Molo, Dar.
Sio, hamna uhakika na watu wenu na wengi nyinyi mliokuwa mko kama wakimbizi ndio maana.
Sisi hapa tuna uwezo wa kujaza uwanja. Yaani nyinyi bado wazee wa bakuli. Yaani hamna uwezo wa
Nisikilize sasa, nisikilize. This time two time. Two time tumewakalisha. Two time. Siku ya Mwananchi tumepiga full house viwanja viwili.
Sawa.
Haya ukiachana siku ya Mwananchi full house viwanja viwili.
Mmetoka sisi kwa kujaza uwanja?
Full house mara mbili.
Mbona unasikia Haji Manara kaongea?
Sio Haji Manara, full house mara mbili. Tumejaza shamba la bibi, tumejaza kwa Mkapa. Full house mara hizi mbili. Hiyo siku ya Mwananchi.
Sisi tumezuia kabisa watu waondoke.
Haya, acha. Sikiliza, acha upumbavu wewe mwenda azimu.
Sisi tumeambia watu waondoke.
Sio watu waondoke kiwanja kimoja, kiwanja kimoja.
Hamna kujaza uwanja mwingine watu.
Haya, acha hiyo siku ya nani? Nani? Ngao ya jamii. Ngao ya jamii. Au hiyo TV una kwako.
Sisi tunajaza hadi mechi za kawaida. Si hata tunacheza na Coast.
Ngao ya jamii. Ngao ya jamii. Ngao ya jamii sishacheza. Mimi na wewe. Imekuwaje basi?
Ngawa jamii iko imfanye.
Wewe unaona unaona kina nani? We, sema sasa.
Wewe umesikia?
Sema sasa.
Astaghfirullah, sema nani wewe?
Sema hiyo, sema hiyo.
Astaghfirullah. Nini ya nini mimi astaghfirullah?
Walojaa sisi ndio tumejaa.
Humu kwangu. Nalipa kodi.
Umu sio kwako, umu kwangu. Umu unaama kwanza Musa.
Nalipa kodi.
Mimi umu biashara nisizozipenda labda nikwambie tu. Mimi walevi sipendi. Nimekuacha nikajua kijana mstaarabu ila uongo, we mlevi. Haya, unakula mirungi, bado ukija na wanawake nini?
Mirungi nakula mimi. Mimi nakula mirungi.
Basi unauza mirungi.
Mimi?
Ama mimi naongea na nani Musa?
Mzee Mwanga ni mimi nakula nauza mirungi, nauza mirungi gani?
Umeona hapo umenifanyia shambulio la aibu mbele ya kadamnasi, umeniambia mimi mshirikina. Sasa naenda kukushtaki ili wewe ukathibitishe ushirikina wangu nimemfanyia nani. Safi, Musa unaama. Lengo tu uame. Hatuwezi tukakaa tukashindana tu hapa.
Lakini nikwambie kitu kimoja, sehemu mtu anayelipa kodi sio hatakiwi kunyanyasika, kwa sababu mimi hapa naonekana wewe unanyanyasa.
Wewe sikunyanyasi.
Kwa sababu kwanza unalazimisha nifuate upande wako.
Sikunyanyasi, mimi nakuelekeza ukweli.
Pili unaanza kuniletea masuala ya mirungi, sio manini mimi na miusho kuna nafanya mambo wapi? Mimi mbuzi mpaka nile majani.
Wewe naona kwanza unauza watu. Hiyo nasema. Njoo Musa, Musa njoo. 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 Hiyo mdada ulikuja naye kabila gani?
Dada yupo.
Ukuja naye jana.
Sasa mimi kabila lake nalijua nini mjini? Mimi nimemokota mtu mjini hapa na mimi kabila ni.
Unauza watu. Hiyo nayo nakushtaki.
Sasa nauza watu, mtu nimemchukua mpenzi wangu.
Sio mpenzi wako, umjui hata kabila, umjui jina lake, nakushtaki.
Sasa nimjue kabila lake mimi nataka nimhesabie.
Nakushtaki. Nakushtaki. Unauza watu, unakula mirungi.
Kwa hiyo wewe ukienda kufungua kesi unanishtaki mimi kama yani wewe yule mwanamke kama nani yako?
Kisha. Mimi Mtanzania huru kwa nchi
Yeah. Wewe mzee mbabaifu na wewe.
hii. Na hilo nao tusi lingine umeniita mbabaifu. Nakushtaki. Pumbavu.